Mlipuko huo umetokea majira ya kati ya saa 4 na saa 5 usiku wa kuamkia tarehe 8 mwezi wa 7 2014 katika klabu hiyo iliyoko kwenye jengo la Gymkhana linalotazamana na jengo la Mahakama Kuu ya Arusha na pia nyumba anayoishi mkuu wa mkoa wa Arusha. Na ITV ilipofika eneo hilo ilikuta watendaji wa vyombo vya dola wakiendelea na uchunguzi. Baadaye ITV ilitembelea majeruhi wa tukio hilo ambao wote wana asili ya Kiasia waliolazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Seliani. Hii ndio hospitali ya rufaa ya Seliani ambapo majeruhi wa bomu hili wamelazwa, na kaimu mganga mkuu anazungumzia tukio hili.
Na majeruhi walifika katika hospitali yetu katika muda kati ya saa 4:30 mpaka saa 5 usiku. Tulikuwa tumepokea majeruhi wapatao 8. Kati ya majeruhi hawa watano walikuwa ni wanaume na watatu ni wanawake, na kati yao watoto ni wawili, kati yao majeruhi mmoja mvulana na mmoja msichana. Wengi walikuwa wamepata majeraha kwenye sehemu za miguu kutokana na mlipuko huo. Na mmoja wapo aliumia sana. Kuna kijana mmoja wa miaka 25 ambaye aliumia sana mguu wake wa kushoto, na tulimkimbiza theater, na bahati mbaya mguu ule ulikuwa umeharibika sana, kwa hiyo amepoteza mguu. Lakini majeruhi wengine wanaendelea vizuri, tunaendelea kuwaangalia kwa karibu.
Baadhi ya wananchi wa jiji la Arusha wamesema wakati sasa umefika wa kila mmoja kushiriki katika kukabiliana na milipuko badala ya kuviachia vyombo vya dola pekee.
Nchi tuna jukumu kubwa sana la kuangalia watu tunaoishi nao. Sasa hivi, zamani tulikuwa na utaratibu mmoja kwamba mtu akihamia eneo husika lazima mtu eneo fulani lazima mtu mwenyeji wake akaripoti kwa uongozi husika, uongozi wa chini, mpaka anaeleweka anaishi huyo mtu anaishi kwa namna gani katika eneo hilo. Lakini sasa hivi watu wengi wanakuja wanajichimbia tu. Mtu unaweza ukakuta amepangisha watu kibao ambao hawaeleweki wametokea wapi, wengine hata hawana asili ya Kitanzania.
Tuachie tu jeshi la polisi na kitengo cha intelijensia katika kufuatilia hivi vitu. Tushirikiane kwa pamoja kupata ufumbuzi, kwa sababu hali ni mbaya, na kile kitengo cha polisi jamii nafikiri kiimarishwe zaidi.
Ni takriban tukio la sita la mlipuko wa mabomu kutokea katika jiji hili la Arusha, matukio ambayo yamekuwa yakisababisha majeruhi kwa watu mbalimbali na wengine kupoteza maisha. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.